Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Siku zote unapotaka kuchukua mkopo kwa ajili ya biashara, inabidi uwe na majibu ya maswali manne muhimu yafuatayo. 1. Kwa nini unahitaji mkopo? 2. Je, huo mkopo utasaidia kuongeza mauzo, yaani shughuli za masoko? 3. Je, huo mkopo utasaidia kuongeza uzalishaji bidhaa, yaani teknolojia bora au ukubwa wa uzalishaji? Na namba 4, je, huo mkopo utasaidia kupunguza gharama za uzalishaji? Kama huwezi kuwa na jibu angalau moja kati ya hayo maswali manne, basi fahamu kuwa mkopo unaotaka kuchukua utakuletea matatizo mengi. Kwa kawaida, unapochukua mkopo, hakikisha kuwa utakuwa na uwezo wa kulipa mkopo na riba ndani ya muda uliopangwa. Vile vile ni lazima ufahamu kuwa huo mkopo pamoja na riba vitalipwa kutokana na mapato ya biashara unayochukulia mkopo na sio vinginevyo. Kama unachukua mkopo kwa ajili ya biashara ambayo haitakuwa na uwezo wa kulipa mkopo, basi fahamu kuwa biashara itafilisika. Mbaya zaidi ni kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza nyumba au mali nyingine uliyoweka kama dhamana kwa ajili ya mkopo. Sasa basi, hebu tuangalie mabenki na taasisi ambazo huwa zinatoa mikopo. Mabenki na taasisi za fedha zinazotoa mikopo hazifurahishwi na mteja wao anaposhindwa kulipa mkopo. Ndio maana unapotaka kukopa kutoka benki au taasisi nyingine za fedha, huwa wanakuwa wadadisi sana kuhakikisha kuwa mkopaji hashindwi kulipa mkopo. Bahati mbaya sana, wajasiriamali wengi wamekuwa wakilalamika kuwa hukumbana na vizingiti vingi wakati wanataka kukopa fedha benki. Kwa upande mwingine, wenye mabenki wamekuwa wakilalamika kuwa wengi kati ya wale wanaotaka kukopa fedha benki hawakidhi vigezo vilivyowekwa na benki. Sasa basi, hebu tuangalie sababu za mfanyabiashara kuhitaji mkopo. Unapoomba mkopo, hakikisha kuwa huo mkopo utasaidia moja kati ya mambo yafuatayo. 1. Kuongeza mauzo ya bidhaa au utoaji wa huduma. 2. Kuongeza uzalishaji wa bidhaa au huduma. Na 3. Kupunguza gharama za uzalishaji bidhaa au utoaji wa huduma. Sasa basi, hebu tuangalie sababu ya kwanza ya kuchukua mkopo, yaani kuongeza mauzo ya bidhaa. Mkopo unaweza kuchukuliwa kwa madhumuni ya kuboresha shughuli za masoko, yaani marketing, ambazo zitasaidia kuongeza wingi wa mauzo au huduma. Shughuli za upanuzi wa soko, kutambulisha bidhaa na kadhalika zinahitaji fedha nyingi. Jambo la muhimu ni kuwa shughuli hizo ni lazima ziweze kuongeza mauzo ya bidhaa. Hii itasababisha ongezeko la fedha na hivyo kuweza kulipa mkopo. Namba 2 ni kuongeza uwezo wa uzalishaji, yani production capacity. Mkopo unaweza kuchukuliwa kwa madhumuni ya kuongeza uzalishaji wa bidhaa kwa kununua mali ghafi nyingi inayotumika kwenye uzalishaji. Vile vile mkopo unaweza kutumika kununua mitambo mikubwa itakayoongeza uwezo wa kuzalisha bidhaa. Sasa namba 3 ni kupunguza gharama za uzalishaji. Mkopo unaweza kuchukuliwa kwa madhumuni ya kuondoa vifaa au mitambo vya teknolojia ya zamani na kuweka vifaa au mitambo vya teknolojia mpya itakayopunguza gharama za uzalishaji bidhaa. Kwa hiyo, ili biashara yako iwe na uwezo wa kuwa na fedha za kutosha kulipa mkopo, ni muhimu kuhakikisha unachukua mkopo kwa ajili ya kigezo kimoja kati ya vigezo vitatu nilivyokwisha elezea.
Ninafahamu kuwa mambo yaliyozungumzwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza bila kupata msaada kutoka kwa mtaalamu. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kutekeleza vigezo vya benki kwa madhumuni ya kupata mkopo. Vile vile nakaribisha kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusu ujasiriamali. Asante kwa kunisikiliza.